Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Sasa yeye amekwambia tuachane, ila wewe unasema bado unampenda. Amesema sasa niko busy, niache kwanza, lakini wewe bado unampenda. Sasa kwa sababu bado unampenda, umezidi kumtumia simu, kumpigia simu, kutuma message, kumbembeleza, kujishusha, kutaka kujua ni nini, unakosa gani, na inafikia hatua unaanza kuomba msamaha hata kama hujakosea. Nataka nikwambie dada yangu, kaka yangu, kokote kule uliko unakonisikiliza, mpenzi yeyote anapokuambia tuachane, anamaanisha. Hata kama ubembeleze, hata kama ulie, hata kama upige magoti, hata kama ifikie hatua akukubalie, jua hautoweza kudumu naye huyo. Unachotakiwa anaposema hivyo, na wewe usijioneshe kama ni mtu dhaifu, mnyonge. Na mwingine anazungumza hayo maneno kupima upendo wako kwake, kwamba je, ni mtu ambaye unaweza uwezi ukaishi bila yeye. Maisha ya hapa duniani, usipokuwa makini na binadamu, binadamu hao hao watakuchezea akili, hao hao watakutumia, hao hao watakutesa, hao hao watakuendesha, hao hao watakufanyisha mambo mabaya ambayo matokeo yake yatakuwa ni majuto na kusaga meno. Lazima ifikie hatua kwa maisha tuanze kurudi kwenye utu wetu, utu asilia, thamani yetu tuirudie. Nataka nikwambie hivi, wewe ukiondoka duniani hapa una maswali ya kujibu mbele ya Mungu. Kuna ndoto nyingi ambazo Mungu amekutuma kutimiza, lakini umeacha ndoto zako, umeendekeza mapenzi. Umeacha ndoto zako, umeanza kung'ang'ania mtu asiyeeleweka. Nataka nikwambie hivi, wewe umeshaweka platform kwamba utapita hii, utaolewa kwa huyu. Kwa unayekutana naye wa kwanza asieleweke, unamng'ang'ania wa nini? Ndio maana nakuwa nakushauri usikimbilie sana kushiriki tendo kwenye kipindi cha uchumba. Usikimbilie sana kushiriki tendo. Ukiona umeshiriki tendo na mtu, jua huyo hatakuja kuoa, utakuja uolewe na watu wengine. Kwa hiyo yeyote yule ambaye unataka kuoa, basi mbanie. Na wewe kaka unayenisikiliza, yeyote yule ambaye inabidi umuoe, usitake kushiriki naye mapema. Tulia, msubirishe, muda unafika. Nataka nikwambie, na muda wa kuoa sio mpaka uzeeke kwamba mpaka mambo yakae sawa. Muda wote as long as unaweza upate chakula ule. Na pia ukishaoa una uwezo wa kubalance na kumanage na kuplan na kuanza kubudget na kujua namna ya kumiliki pesa, kutunza pesa, kubudget pesa ili mzidi kufanikiwa na kustawi. Kuliko kuendekeza labda zinaa, kuliko kuendekeza tabia mbaya, kuliko kuendekeza vitu ambavyo vitaharibu maisha yako, vitaharibu nuru ya maisha yako, lakini pia vitaleta mikosi kwenye maisha yako. It's better anza kugundua mapema. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu wengi kwa nini hawafanikiwi? Kwa nini watu hawapigi hatua kwenye maisha? Kwa nini watu kila siku wanateseka na umaskini? Ni kwa sababu vitu vingi vinaathirika na mapenzi, vitu vingi vinaathirika na tendo la ndoa, vitu vingi vina connection mbaya na unaposhiriki tendo na mtu. Unaposhiriki tendo na mtu, jua umepoteza mwanga wa maisha yako. Chochote kile utakachokuwa unakifanya unashangaa kinaanza kuharibika, unaanza kujiuliza hivi nimelogwa na nani? Lakini kumbe mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Lazima ifikie hatua, tunza utu wako mpaka muda ufike utaolewa, muda ufike utaoa. Ni kweli umefanya vya kutosha, lakini bado hujachelewa. Lakini kadri unavyozidi kushiriki, utaachwa na huyu, utaingia kwa huyu, utaachwa, utaingia kwa huyu, utaachwa. Mwisho wa mwisho unaanza kujuta na kulaumu na kusema oh, mimi nina mikosi, lakini kumbe mikosi unatengeneza mwenyewe. Lazima ifikie hatua tuongee kwa ukali, tuseme kwamba mambo yanayotuharibia maisha tusiyape kipaumbele. Umekaa na mpenzi, umeishi na mpenzi, lakini mpenzi yule yule ndo anayekutesa, anayekuendesha, anayekunyanyasa, alafu huyo huyo ndo unayemng'ang'ania, huyo huyo ndo unayemshikilia, huyo huyo ndo unayempigania. Hivi kweli hiyo ni make sense? Ina sound kweli? Lazima ifikie hatua tuone kwamba na sisi upande wa pili tuna thamani. Na wewe unayekataliwa, jioni kama una thamani. Usipende kung'ang'ania na kuonesha udhaifu wa hali ya juu. Tusipobadilika maisha yetu tutazidi kuteseka hapa duniani. Nawapenda sana. Naitwa Apostle Johaness John. Nataka ufanikiwe, nataka ustawi, nataka uwe mtu mkuu, nataka maisha yako yazidi kufika mbali. Usiishie tu hapo eti kwa sababu ya mapenzi. Maisha yako yana ndoto kubwa kuliko hata mapenzi.
Nawapenda sana. See you shining like a star. Thank you.